Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Niko na mwenzangu Sofia Kilumanga kuhakikisha basi magazeti yaliyotufikia hapa studio tunakupitisha vema na hasa katika dondoo. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, nashukuru Mungu.
Pamekucha? Ndio, mambo yanakwenda kama kawaida.
Mukide mukide.
Sawa sawa. Basi mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Uhuru ukweli daima, na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Mimi nina gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti Mtanzania, na katika michezo na gazeti Sports Extra pamoja na gazeti Bingwa.
Nianze na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni Msekwa alivyowajibu Kinana na Makamba, ni kutokana na barua yao ya malalamiko. Bashe awashukia asema wamekiuka utaratibu, na habari picha ikionyesha barua hiyo ya majibu ya Mheshimiwa Pius Msekwa akiwajibu katibu wa baraza la wazee akiwajibu kina Kinana na Makamba. Majaliwa aungana na Mkapa kuishukia TCU. Familia ya subiri DNA mke aliuawa da. Mbivu mbichi wagombea jimbo la Lissu kujulikana leo. Dreamliner yaanza rasmi safari za Mumbai. Serikali ya baini wanunuzi 12 wanaotorosha dhahabu nje ya nchi. Mapya bainika shule iliyoshika nafasi ya 9 kati ya 10 za mwisho. Haya, habari ya mwisho ni michezo na burudani. Gazeti hili la Mwananchi, Bigirimana Balinya wafunika Yanga Sport Club, mambo mawili kuibeba Stars. Rita yamkana Kilomoni Simba. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa juu kabisa ameandika ukatili wa kutisha, ukurasa wa pili, au mkewe au choma mwili kwa gunia mbili za mkaa, ndugu marehemu wafunguka mkasa mzima. Ya jamali, habari toka nasikia kila nikisikia au nikisoma na mwili unazizima hivi. Yaani kuna watu wanaweza.
Sasa
Wizara ya Elimu ya banwa udahili vyuo vikuu, kurasa wa 3, na Tanzania tayari kwa maonyesho ya SADC, ukurasa wa 4. Majaliwa kupuliza kipenga darasa la wapiga kura leo, ukurasa wa 3, na agizo la JPM meli mpya la tikisa Wizara ya Ujenzi, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Hili ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari. Na katika ukurasa wa michezo, Azam na siri ya ushindi. Ratiba AFCON 2021 kupangwa leo, na riadha taifa bado kitendawili, na Seedorf Kluivert nao watupiwa virago, ukurasa 23 na habari hizo za michezo. Pamba SC yapata kocha mpya, kurasa wa 22. Hili ni gazeti la Habari Leo, muonekano wake katika kurasa wa juu na muonekano katika ukurasa wa nyuma ukiwa ni ukurasa wa michezo uko hivyo.
Nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ni Tanzania kinara Afrika vita ya rushwa ufisadi, utafiti waonyesha kupungua asilimia 72, ni ripoti ya taasisi ya kimataifa. Na Makonda abariki njaa kwa wauza madini feki Dar es Salaam. Jeuri ya fedha usajili Simba Yanga michezo hiyo. MCD yaibua mikakati kukamata soko la Sadiki. Majaliwa ataka mbinu TCU kuongeza udahili. Na habari picha ikionyesha picha za namna ambavyo Tanzania ilivyokuwa kinara wa vita vya rushwa na ufisadi. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Jeuri ya fedha usajili wageni Simba Yanga. Kapombe aanza kazi Msimbazi. Plata amlipua kigogo wa FIFA. Na habari picha ni wachezaji wa Simba Shomari Kapombe na Saidi Ndemla na wenzake wakifanya mazoezi jana jijini huko Afrika Kusini, ambako timu hiyo imeweka kambi ya wiki mbili kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya msimu ujao. Mavunde kupamba tamasha, Kameruni ya mtosa kocha wake. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifa Alhamisi ya leo limeandika Bashe amrarua Kinana, Asema analenga kuigawa CCM kumdhoofisha rais, amuunga mkono JPM kuelekea 2020. Msekwa naye ajibu haraka wao kwa hoja tatu. Ukurasa wa 5 una habari hiyo kwa kina. Adai kumuua mkewe kuteketeza mwili kwa moto. Polisi wadai alitumia gunia 2 za mkaa kumchoma mwili na kuzika mifupa yake akapanda mgomba. Ukurasa wa 2 na habari hiyo. Na katika habari picha akionekana huyo bwana muuaji Hamisi Saidi Luongo pamoja na marehemu mkewe ambaye amemuua Naomi Marijani enzi za uhai wake. Biteko abaini waliouza dhahabu milioni 600 bila kulipa kodi, kurasa wa 4. Na DPP asamehe wafungwa gerezani alipotembelea Magufuli, kurasa wa 4 pia. Na Angela Merkel ashindwa kusimama wimbo wa taifa ukipigwa, kurasa 19. Na Steve Nyerere, Irene Uwoya watii wito wa BASATA, ukurasa wa 21. Ukurasa wa michezo gazeti la Mtanzania, Mbelgiji awapa siri Simba. Na katika habari picha akionekana wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi ya gym nchini Afrika Kusini kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Green Eagles yatinga robo finali Kagame. Ukurasa wa mwisho una habari hiyo kwa kina. Na Azam watoa siri ya kuizima TP Mazembe, ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mtanzania, muonekano wake ukiwa hivyo katika ukurasa wa juu na ukurasa wake wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni baraza la wajibu Kinana Makamba aliyesamehewa na Rais JPM adaiwa kujinyonga. Waziri Mkuu aionya TCU kunyanyasa wanaosoma nje. Jeshi la Yanga limekamilika. Neki yasema haitaongeza muda daftari wapiga kura. Na habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia mita ya maji ya malipo ya kabla iliyobuniwa na mwanafunzi wa chuo kikuu cha St. Joseph Hadija Mustafa kabla ya kufungua maonyesho ya 14 elimu ya juu sayansi na teknolojia yanayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Wazee baraza wataka mtuhumiwa mauaji kuachiwa. Makonda atoa onyo soko la madini da. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Mastaa Simba wafanya ukweli, jeshi la Yanga limekamilika. Ushindani wa namba wazidi kuongezeka huku akimsubiri Zahera. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la michezo Sports Extra lenye limeandika kisa striker mpya Simba Al Ahli za Tunisia na Sauzi. Magori yafunguka usajili wake, sema jamani noma, ajibu akiona cha moto kambini. Na Yanga yatangaza mechi 4 za maajabu. Mzee Kilomoni aibuka na mengine. Yapi hayo? Gazeti la Sports Extra litakuelezea. Wachezaji Yanga SC ya mng'ang'ania Yondani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sports Extra anasema Arsenal usajili wa kufuru. Na mshahara wa De Gea ni balaa. Gazeti la Sports Extra limeandika hivyo ukiwa ni muonekano wake wa mbele kabisa wa gazeti hili na muonekano wa kurasa ya nyuma.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni vita nyota Yanga yatikisa, Mnabia balaa tupu Zahera, Noeli kazi ipo. Simba tema mate chini, mzuka wa panda au sema ahesabu siku tu. Mambo haya ya washindani ya jadi eh. Mkwabi avunja ukimya. Na habari picha katika gazeti hili la Mwanaspoti likionyesha wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini huko Morogoro, wakati chini huku wachezaji wa Simba wakiwa kwenye mazoezi nchini Afrika Kusini. AFCON Ijumaa, Senegal na Algeria saa 4 usiku hapo kesho. Na ukurasa wa mwisho ni ngoma ngumu, Magwire Zahara hakijaeleweka. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nami nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa, likiwa ni gazeti la michezo pia, anasema Msuva huyo Simba. Kumbe mchezo mzima ulimalizwa AFCON Misri. Simba ni full kicheko, wadau wapigwa na butwaa. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Mnamibia mtu aise, bingwa latinga mazoezini Moro na kumshuhudia akifanya mabalaa. Mabeki ligi kuu bara wajipange. Benchi la ufundi Yanga ni kicheko tu.
Na wa Brazil Simba hatari, South waonyesha mavitu ya maana, Ozems apagawa. James Kotei awaibukia Simba, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Man United yazidi kutakata pre-seasons, ukurasa wa 16 umeandika hivyo. Na Gor Mahia yatupwa nje Kagame, ukiwa ni ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Madrid kufyeka wachezaji hawa wapi? Gazeti hili la Bingwa litakuambia orodha hiyo. Dozi nzito Man United yazidi kutakata pre-seasons. Na sema kocha wa klabu hiyo Ole Gunnar Solskjaer amevutiwa na kiwango cha wachezaji wake akiwemo Paul Pogba ambaye alikuwa nyota wa mchezo kwa mara nyingine tena kutokana na mchango mkubwa alioonyesha licha ya kutofunga bao. Hili ni gazeti la Bingwa na muonekano wake katika ukurasa wa juu ukionekana hivyo, ukurasa wake wa mwisho ukionekana namna hiyo.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi.
Mimi nilikuwa na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mtanzania, na katika michezo nilikuwa na gazeti Sports Extra pamoja na gazeti Bingwa.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na haya ndio magazeti yaliyotufikia hapa studio. Na kwa hakika tumejitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha basi tunapita vema katika dondoo za magazeti. Nakushukuru sana mtazamaji. Sofia.
Naam.
Haya, kuruhusu kapumzike.
Asante.
Asante. Na mtazamaji, tupumzike na kisha tutarejea katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet na utakuwa ni wasaa wa mada ya siku.